Kwa furaha kubwa harakati za Mkenda zimetinga hapa Idara ya Habari Maelezo Dodoma, katika mkutano ambapo Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania TARI wamezungumza na waandishi wa habari kuhusu utekelezaji wa miradi mbalimbali ya utafiti wa mbegu na namna gani ya kuboresha kilimo hapa Tanzania. Na kuomba usikilize meneja mawasiliano na management ya maarifa wa TARI Dr. Richard Kasuga.
Mojawapo ya wadau muhimu sana katika kuhakikisha kwamba tunafikisha teknolojia ili kuweza kubadilisha kilimo hapa nchini, lakini muhimu zaidi kujitosheleza kwa chakula na kutoa mchango katika uchumi na kuondoa umaskini. Niseme kidogo kuhusu Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania. Yenyewe ilianzishwa mwaka 2016 kwa sheria ya Bunge namba 10, ikiwa na majukumu ya kusimamia, ya kufanya utafiti wa kilimo. Kilimo nikimaanisha mazao, kwa sababu kuna utafiti wa mifugo, misitu na samaki. Sisi ni mazao. Kwa hiyo inaratibu, inasimamia, lakini pia kuhakikisha kwamba matokeo ya utafiti yanawafikia wakulima na wadau wengine. Ukisikia TARI, maanake tuna vituo 17 ambavyo vinafanya utafiti, na vituo hivyo kila kimoja kina majukumu mahususi kulingana na ekolojia ya kilimo. Nadhani mmeshavisikia vingine, mfano TARI Naliendele, TARI Uyole, TARI Mikocheni, TARI Hombolo, TARI Makutopora, TARI Seliani, TARI Tengeru, Maruku, Kihinga kule Kigoma. Kwa hiyo vyote viko 17. Kwa hiyo kwenye documents ambazo wamezisambaza mtapata details za kila kituo. Lakini tuseme tu kwamba Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania, kama ambavyo mmemsikiliza kwa makini Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe na viongozi wengine wa Wizara ya Kilimo, sasa hivi tunatekeleza kauli mbiu inayosema Ajenda 1030, kilimo ni biashara. Na taasisi yetu ni mojawapo ya taasisi zinazochangia katika kufikia vipaumbele vilivyoainishwa katika Ajenda 1030. Na moja ya kipaumbele namba 1 ni utafiti wa kilimo. Na namba 2 ambacho sisi tunahusika nacho ni uzalishaji wa mbegu bora. Kama mnavyofahamu, ili uweze kuzalisha lazima uwe na mbegu bora. Sasa mwelekeo wa utekelezaji wa shughuli zetu kama Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania kwa bajeti inayoanzia mwaka 2020 mpaka 2022 mpaka 2023, tuna vipaumbele vifuatavyo. Kipaumbele cha kwanza ambacho kimeainishwa katika bajeti ya mwaka huu ni kuimarisha utafiti na upatikanaji wa mbegu bora. Na hapa wizara yetu imeweza kutuongezea bajeti kwenye eneo hilo. Mwaka uliopita wa fedha tulikuwa na bajeti kama bilioni 11.63, lakini kwa mwaka huu bajeti yetu imeongezwa hadi kufikia bilioni 40.73. Na tunatarajia tutaongeza uzalishaji wa mbegu. Uzalishaji wa mbegu hususan za mazao kama ya nafaka, mikunde na mbegu za mafuta kutoka tani 226.5 kwa mwaka uliopita hadi tani 1453. Na utaratibu wetu katika TARI tunavyozalisha mbegu, kipaumbele cha kwanza ni kuzalisha mbegu za awali.
Mbegu za awali ambazo baadaye zinatumika kuzalisha mbegu zilizoidhinishwa, yani certified seed. Mbegu lazima iidhinishwe, ikaguliwe, ione inafaa, ndio iidhinishwe kupeleka kwa mkulima. Kwa hiyo tutazalisha hizo tani 1453 kwa mazao mbalimbali, lakini mkazo kwa zao la pamba tunategemea kuzalisha tani 17,000 kwa sababu mbegu za pamba tunatarajiwa kuongeza malighafi katika viwanda. Lakini hizo ni mbegu. Kuna mazao mengine hayana mbegu kama mihogo, ndizi, michikichi. Of course michikichi ina mbegu, lakini tunachopeleka kwa wakulima zaidi ni miche. Kwa hiyo tutazalisha pia miche, tutazalisha pingili ambazo zitafikia milioni 50 kwa kipindi hiki cha mwaka huu tunaoanza. Lakini kama ambavyo mtakuwa mmesikia mkazo wa Wizara ya Kilimo kwamba lazima tuweze kuhifadhi zile mbegu zetu za asili, kwa sababu ili kilimo kiwe endelevu, mbegu lazima uwe na gene bank ya kutosha. Kwa hiyo mbegu zetu za asili aina kama 141 zitasafishwa na kuhifadhiwa katika vituo vya utafiti, na lengo ni kuhakikisha kwamba zinakidhi, utafiti wetu unakidhi mahitaji ya soko, kilimo cha biashara, na hii tutafanya pia kwa kushirikiana na viwanda pamoja na wafanyabiashara. Lakini katika fedha hizo hizo ambazo tumetengewa, pia tutazalisha mbegu, tutazalisha teknolojia mpya zikiwemo aina ya mbegu zenye sifa zaidi kuliko zile ambazo zipo kwa sasa. Na ndio kazi ya utafiti. Kila siku lazima uendelee kuboresha. Usipoboresha, ina maana kwamba kuna siku ukipata tatizo fulani unaweza usipate matokeo. Lakini kipaumbele cha pili ni kuimarisha miundombinu ya umwagiliaji. Kama ambavyo mnafahamu, nchi yetu kilimo kwa asilimia kubwa kinategemea mvua. Na ukitegemea mvua na hapo hapo unataka uzalishe mbegu za kutosha kwa ajili ya wakulima, ukitegemea mvua unaweza ukakwama. Kwa hiyo dhamira ya serikali ni kuhakikisha kwamba vituo vyote vya utafiti ikiwemo mashamba ya kuzalishia mbegu yanawekewa miundombinu ya umwagiliaji. Na jitihada hizo inalenga kuongeza eneo la umwagiliaji kufikia hekta 854 kwenye vituo vya utafiti 15. Lakini pia fedha hiyo pia itatumika kujenga maghala yenye uwezo wa kuhifadhi mbegu, na tunatarajia baada ya utekelezaji tutakuwa na uwezo wa kuhifadhi tani 415 za mbegu bora katika vituo ambavyo vimeainishwa kuwekewa maghala hayo. Lakini pia kipaumbele kinachofuatia kitakuwa ni kuimarisha maabara za utafiti. Maabara za utafiti katika vituo vya TARI Mlingano na TARI Mikocheni, ili tuweze kuzalisha, kutakuwa na maabara zile za uzalishaji wa mbegu kwa njia ya chupa, ili tuweze kuongeza uzalishaji wa miche kutoka miche milioni 5 mpaka miche milioni 33. Kwa hiyo katika hiyo maabara hususan ile ya Mikocheni, lakini pia tuna maabara ingine pale TARI Mlingano. Lakini pia tutaboresha maabara ya TARI Mlingano ambayo ni kwa ajili ya kupima udongo kama ambavyo mmesikia katika hotuba ya Mheshimiwa Waziri.
Tunatakiwa maeneo yote ambayo yanafaa kwa kilimo udongo wake uweze kufahamika. Hata unapomshauri mkulima usimwambie tu weka mbolea fulani, je, udongo wake ukoje? Kwa hiyo kuna kazi ambayo tumeshaifanya na kuna ramani ambazo ziko zinaonyesha ardhi hii iko vipi na zao lipi liweze kuzalishwa. Lakini kuna maeneo ambayo yamebaki ambayo tutaendelea nayo kupitia fedha hizi, na hii maabara tunataka sasa ifanyiwe ithibati, iwe na viwango vya kimataifa, kwamba ukiweka sampuli ikipimwa hapa Tanzania TARI Mlingano na ikapelekwa Afrika Kusini au ikapelekwa maabara ingine labda kule Australia, wakiangalia majibu wakute yanafanana. Kwa hiyo hiyo ni jitihada ambayo serikali inafanya, na kwa kufanya hivyo tunaweza kuongeza mashirikiano hata na taasisi zingine kuja kutumia maabara yetu. Kipaumbele kingine ambacho tutakitekeleza ni kuimarisha vitendea kazi vya utafiti. Kama unavyofahamu, utafiti ni gharama kubwa. Lakini pamoja na hivyo, ili mtafiti aweze kufanya kazi yake vizuri na kwa uhakika, lazima awe na vitendea kazi. Kwa hiyo vitendea kazi hiyo hivyo itakuwa ni pamoja na matrekta, kwa sababu tunayo mashamba kwa ajili ya kuzalishia mbegu. Kwa hiyo lazima tuwe na matrekta na zana zake. Kwa hiyo tutakuwa na matrekta kama 10 hivi yatanunuliwa, lakini pia tutakuwa na ununuzi wa mashine 5 za kuchakata mbegu. Kuchakata manake processing, unazisafisha, unazifanyia grading ili zikienda kwa mkulima kusiwe na changamoto yoyote.